Bwana, nikiwa nchini Marekani, moja kati ya mastaa wakubwa sana nikimzungumzia Lil Wayne, tunaambiwa apigwa miaka 10 jela. Sasa sababu ni nini? Hebu tuangalie kwamba huenda rapa Dwayne Michael Carter, tunaweza tukamuita hivyo, maarufu kwa jina la Lil Wayne, anaitwa Dwayne Michael Carter maarufu kwa jina la Lil Wayne mwenye umri wa miaka 38 hadi hivi sasa ameweza kufungwa miaka 10 gerezani. Amefungwa miaka 10 gerezani akikutwa na hatia baada ya kushtakiwa kwa kosa la kumiliki silaha kinyume na sheria, kukutwa na madawa ya kulevya aina ya cocaine pia na bangi. Lakini shtaka hilo ni la tukio lililotokea mwezi Desemba mwaka 2019 katika uwanja wa ndege wa Miami Opa, Marekani, baada ya polisi kufanya upekuzi ndani ya ndege ya msanii huyo. Kesi ndani ya of course ya lakini pia kesi ya rapa huyo ilosomwa juzi Jumanne Novemba 17 huko Miami nchini Marekani. Bosi huyo wa lebo ya Young Money amekamatwa na amekana pia mashtaka hayo na kesi yake itasomwa tena mwakani 2021. Lakini hatua hii imekuja siku chache tangu rapa huyo alipotangaza kumuunga mkono Rais Donald Trump kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi huu. Lakini kitendo hicho kilimfanya mpenzi wake Denise B. Ama B. kutangaza hadharani kuchukizwa na kitendo hicho na kuamua kumradhi kuachana naye. Japokuwa baadaye Joe Biden kushinda alisema amemsamehe na kurudiana na kuombana tena msamaha. Sasa Lil Wayne tena anaambiwa miaka 10, lakini kesi yake itasomwa maana amekataa, amekanusha. 2021. Poa, tumsikilizie, sio mbaya. Anaitwa Dwayne Michael Carter, ndo Lil Wayne. Poa, tukutane kwa saa mwingine tena kupitia Talent Sport kule tuhabarishane habari za michezo na burudani. Lakini kwa sasa hivi niseme tu hizo ni habari ambazo ni za stars zinazoweza kutrend kupitia social media mbalimbali. Basi tukutane tena kwa saa mwingine. Sina la ziada. Ciao.